Ikiwa wanajeshi, askari, mawaziri, wabunge wanaweza wakawa wanakiri kwamba kuendesha nchi au kuwa mkweli 100%, yani kuto kupretend kwamba kwa namna hiyo haiwezekani, hautaweza kuishi kwenye dunia hii. Bila shaka kama tunavyoona majeshi ambavyo tunaona baada ya watu walipokuwa wametekwa, wameua, wanakuja wanatokea wanajeshi wanasema kwamba hawatakubaliana na masuala ya utekaji tena. Baada ya watu kutekwa ndipo wao wanajitokeza wanaweza kusema kwamba hatutakukubaliana na masuala ya utekaji. Pata taarifa zingine za ndugu yetu mmoja ambaye alikamatwa Dar es Salaam kwa masuala ya kukemea masuala ya utekaji. Baada ya kukamatwa, kuna maelezo ambayo ilikuwa inasikika ya mojawapo ya askari, naye anasema kwamba yani kitakachowaponza ni nyinyi, yani nyinyi hamwezi mkaishi hata kwa kupretend, kwa kuigiza, yani nyinyi lazima mwe mmenyoka tu, mmenyoka tu kama hivi, mbona kama mtakuwa na wakati mgumu sana. Mimi nakuja naona kama tu ikiwa wabunge, mawaziri, wakuu wa mikoa kama wanaweza wakanachukuliana na mabaya, basi mpaka hapa tukubali kwamba sisi hatuna viongozi, kwa sababu kiongozi haupo kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Sio watu wakishatekwa ndio unakuja unaweza kusema nitadhibiti masuala ya utekaji. Vinginevyo serikali yote iliyoko sasa hivi ya Rais Samia hamfai kuwepo madarakani kabisa. Kama watu watakuwa wanatekwa baada ya kisha kutekwa ndio unaweza kutokea eti kwamba hatutakubaliana na masuala ya utekaji. Mimi nasema kiongozi ni kuwa kielelezo katikati ya jamii. Iwe ni mchungaji, iwe ni mkuu wa mkoa, iwe ni waziri, iwe ni nani, unatakiwa kuwa kielelezo. Hautakiwi kuwa ni ndumila kuwili, utakuwa kielelezo. Kama ni kwenye mabaya kukemea, kemea, tukuone hivyo. Naam.